Wewe Bwana twakuabudu. Oh, Bwana mwambie Bwana wewe, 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 ukila kitu kwa wewe, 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 ukila kitu kwa wewe Bwana, wewe, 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 wewe. Unaweza kuinua kinywa chako ukamwazimisha Bwana. Wewe, wewe, wewe. Rekapantelele bobo shada baba baba handelele bobo. Riamana kumperele bobo shada baba baba. Hebu inua kinywa chako sasa. Riketekepo sata para baba sandelele bobo. Bwana wewe ukila kitu kwangu. Wewe ukila kitu kwangu. Wewe ukila kitu kwangu. Rekete bobo santelele bobo kora baba sandelele. Rababa sandelele bobo kosata para baba. Yerele bobo sandala baba kempara baba. Wewe ukila kitu kwangu mfalme. Ukila kitu kwangu mfalme. Ukila kitu kwangu mfalme. Ukila kitu kwangu mfalme. Utegemeo langu. Uwasamani, uwasamani. Rekete pasandelele bobo sala baba. Reba baba sandelele bobo kompara baba sandelele. Riamana mama kumperele bobo sata para baba. Rakata po sata para baba. Yamana baba kempara baba soto robobo kopa yamana baba. Ina mama makuperele bo sala baba.
Waweza kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza makofi mengi na vigelegele vingi mbele za Bwana. Unaweza kufanya zaidi hapo, piga makofi zaidi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi. Amen. Kwa neema ya Mungu leo tena tumekuja nyumbani mwa Bwana, tumekuja kujifunza mambo ya muhimu sana, lakini pia tumekuja kuomba kwa ajili ya mambo ya muhimu sana ya maisha yetu. Amen. Tumekuja kufanya mambo machache sana, na baada ya hayo mambo sisi tunaenda nyumbani. Tumekuja kujifunza mambo ya muhimu sana ya maisha yetu, lakini baada hapo kuomba kwa ajili ya mambo ya muhimu sana ya maisha yetu.
Nisikie makofi ya mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuyafanya hayo mambo. Na usiku wa leo ninazo habari njema kwa ajili yako, ya kwamba yuko mtu ametumwa kutoka kwa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Analo neno kutoka kwa Mungu kwa ajili yako. Analo neno la kukuongoza. Analo neno la kukuelekeza. Analo neno la kukuonya. Analo neno la kukuadabisha. Anayo maneno ya Mungu kwa ajili yako. Mahala kokote ambako Mungu alitaka kupeleka msaada, hakutuma magunia ya mahindi kama msaada. Hapana. Hapana. Wala hakutuma marobota ya nguo kama msaada. Hapana. Mungu sio kama UNICEF, wala Mungu sio kama Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa akitaka kutuma msaada, anapeleka msaada wa tani za mahindi au msaada wa nafaka au vyandarua, wanapeleka huo msaada. Ila Mungu anapotaka kutuma msaada, Mungu anapotaka kumsaidia mtu, ana kawaida ya kulituma neno lake. Na leo usiku wa leo analituma neno lake, neno kwa ajili ya kukuponya, neno kwa ajili ya kukuongoza, neno kwa ajili ya kukusaidia. Na neno lina asili moja, sema e. Nasema tena, neno lina kawaida moja, sema e. Neno lina kawaida ya kuvaa mwili na kukaa kwetu, na sisi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu aliyejaa neema na kweli. Neno likitumwa huwa haliishi kuwa neno, hapana. Neno la Mungu lina nguvu. Haleluya. Neno la Mungu lina uwezo wa kuzalisha ayala wa nyikani. Neno la Mungu lina uwezo wa kupasua mialoni ya Lebanon. Neno la Bwana lina uwezo. Lina uwezo wa kuipasua mielezi ya Lebanon. Na usiku wa leo tunaye mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, naye analo neno la Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vingi sana, wakati Pastor Baraka anakuja kuzungumza na sisi maneno ya uzima. Pastor Baraka, karibu.
Haleluya, haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. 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 Sema hallelujah. Hallelujah. Oh Bwana, hallelujah.
Wastahili wewe Bwana, haleluya. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana, haleluya. Jina lako Bwana, haleluya, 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 haleluya.
Haleluya.
Oh.
Ushangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Naomba ukae. Haleluya. Kitabu cha Luka, nataka tujifunze tu kwa ufupi, alafu tutaomba kama ilivyo desturi yetu. Haleluya. Nimesema haleluya. Kitabu cha leo nataka nikufundishe namna ya kufanikiwa kwenye maisha haya. Amen. Nani angependa kwenye maisha haya afanikiwe? Sasa kuna namna ya kufanya ili ufanikiwe. Nitasoma maandiko mawili alafu tutajifunza. Nyie waimbaji mnaondoka au? Kazi imeisha sio? Ili kanisa ukiwa mwimbaji pia lazima uwe wa kiroho ili kanisa hili. Si ndio eh? Ukiwa mwimbaji, mpiga chombo, mtu asiruhusiwe kupiga chombo akaondoka kanisani. Hairuhusiwi. Nafahamu kuna baadhi ya makanisa unapiga vyombo, alafu yakaanza mwingine unaenda nje kule, alafu mtu akifika tena watakuita, si ndio? Sio kanisa hili, si ndio? Au sio, yani sio kanisa hili. Ili kanisa ukiwa unapiga chombo, wewe pia ni wa kiroho. Na wewe pia ni sehemu kabisa ya kanisa. Amen. Yes, ni mwaka, yes. Ili kanisa hili. Kwa hiyo hairuhusiwi kupiga chombo baadaye ukasafiri. Amen. Nisome andiko la kwanza, kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 31. Alafu nitasoma pia Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Alafu tutajifunza kwa ufupi tu, tutaomba. Akasema, huyu ni Yesu anasema, Simon, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Amen. Haleluya. Huyu ni Yesu anamwambia Petro kwamba shetani amewataka ili awapepete kama ngano, na anapowapepeta nia yake ni kuharibu imani yao kwa Yesu, ila yeye amemwombea Petro ili kwamba imani yake isitindike. Kitabu cha Mambo Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapothibitika. Waaminini manabii zake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Haleluya. Haya maneno anayasema Mfalme Yehoshafati. Nikwambie background au ni kipi kinamfanya anasema haya maneno. Kulikuwa na vita inatakiwa ipiganwe kati ya nchi ya Yuda na mataifa matatu yaliyoungana. Kwa Yehoshafati ni mfalme wa Yuda Na ameambiwa wanakuja juu yako jamii kubwa sana ya watu wa wana wa Moabu. Akisema wana wa Moabu sio familia, ni taifa. Ni kama ilivyo wana wa Israeli ni taifa, na wana wa Moabu ni taifa kubwa kuliko Israeli, maana wao walianza zamani. Israeli ni baada ya Yakobo kuwa amezaa watoto 12. Wa Moabu ni uzao wa Lutu. Lutu akiwepo, Yakobo hakuwepo. Lutu ni wa mbali. Lutu amezaa kabla ya Ibrahimu. Yes. Unaongea na familia imeshakuwa taifa kubwa kuliko Israeli. Ni watoto wametokana na Lutu, amezaa na binti zake. Sitaki kueleza sana kule, lakini ni taifa. Na wana wa Amoni pia ni taifa. Ila wameungana na wana wa milima Seiri au wa Edomu. Kwa ni mataifa matatu makubwa wanakwenda kupigana na taifa dogo la Yuda. Sio taifa zima la Israeli. Taifa la Yuda ni makabila mawili, Benjamini na kabila la Yuda. Umenielewa mpaka hapo bila shaka? Kwa sababu anaambiwa Yehoshafati, wanakuja juu yako jamii kubwa mno. Na Yehoshafati akaogopa. Maandiko yanasema Yehoshafati akaogopa, akaamua kumtafuta Bwana, akapiga mbiu ya watu kufunga ili wote waje kanisani pale Yerusalemu. Sasa wakiwa wanaomba, Yehoshafati anasema hivi, Mungu, sisi hatuna uwezo juu ya jamii hii kubwa na wala hatujui cha kufanya. Wakiwa wanaomba vile, akaongea mtu mmoja, Yahazieli. Yahazieli akaongea akiwa amevuviwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Roho wa Bwana akamjilia Yahazieli kwa nguvu. Hajamjilia mfalme, amemjilia Yahazieli kwa nguvu. Aliorganize maombi ni mfalme, ila neno la mfalme litakuja kwa kinywa sio cha mfalme, kinywa cha nabii. Yes. Unaomba wewe, ila neno upewe wewe. Anapewa mwingine, labda hajaomba, yani amepewa mwingine tu. Ila wewe ndio umeomba na wewe ndio unahitaji maelekezo, ila Mungu hakwambii wewe, anaongea na mtu, yule mtu anamvuvia mtu, afu yule mtu anaongea na wewe. Akasema Israeli nisikieni. Yahazieli anasema nisikieni, hamuhitaji kupigana na watu hawa. Hamuhitaji kupigana na watu hawa. Msiende na mapanga. Kesho, sio leo, kesho mwashukie. Mtawakuta mahali pale kesho. Mtawakuta pale itakuwa kesho. Hamuhitaji kupigana nao. Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana ambao atawafanyia. Yaani hii vita si yenu, vita ni ya Bwana. Kesho mjipange na nyimbo za sifa. Akamaliza. Kwa asubuhi yake wakaamka mapema. Sasa mfalme bila shaka alivyoona, akaona watu wana mashaka. Hivi kweli ni Mungu amesema kwamba tusipigane vita hii, twende na nyimbo kweli? Kweli kabisa, hii ni issue ya vita hii. Hii ni issue ya vita hii. Wenzetu wana mikuki, wenzetu wana mapanga, afu sisi tuna nyimbo za tenzi kwamba mapambio. Na wanasema wimbo wanaimba, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Utaendaje kuimba nyimbo kwenye vita? Mshukuruni Bwana kwa kuwa mtu anakoki. Maana fadhili zake ni za milele. Vitani, vitani na nyimbo, vitani na pambio, vitani na tenzi za vitani. Yehoshafati akasema, nisikieni Yuda, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapothibitika. Mwaminini nabii, nabii pia aaminiwe. Tukitaka kufanikiwa kwenye vita hii, kuna mtu wa kumwamini. Ni mtu, ni mtu, ni mtu. Kuna mtu wa kumwamini, ndipo utakapofanikiwa. Nisikilize nikwambie ukweli. Haya maisha, ili ufanikiwe, kuna mtu itabidi umwamini. Yes. Sio Mungu tu na sio mtu tu. Kuna watu wanakosea, anamwamini mtu ila hamwamini Mungu, ila anamwamini mtu tu. Unakosea pia. Yaani anamwamini mtumishi wa Mungu, ila yeye hamwamini Mungu. Kumwamini Mungu ndio inakuletea wokovu. Umeokoka, unamwamini Mungu. Baada unakuwa ni mtu aliyethabiti. Ila mafanikio kwenye kila eneo la maisha, ukitaka ufanikiwe, kuna mtu wa kumwamini, mtu. Na wengine wanaamini Mungu tu, anasema mimi na Mungu tu, Sitaki mambo ya watu pia unakosea. Anasema muaminini Mungu wenu mtathibitika, waaminini manabii zake ndipo mtakapofanikiwa. Mafanikio yanaunganishwa na kumwamini mtu. Nisikilize, siongee sana leo, nisikilize kwa makini. Mungu ana kawaida ya kusaidia watu, na msaada mkubwa wa Mungu ambao atakupatia kwenye kila eneo unahitaji msaada ni neno lake. Unahitaji biashara ni neno, ndoa ni neno, kazi ni neno, school fees ni neno. Kila msaada unahitaji kutoka kwa Mungu ni neno, ni neno, ni neno. Hapo mwanzo palikuwa na magari. Hapo mwanzo palikuwa na elimu. Hapo mwanzo palikuwa nini? Na neno. Mwanzo palikuwa nini? Mwanzo wa biashara kuna neno. Mwanzo wa ndoa kuna neno. Mwanzo wa mtaji kuna neno. Mwanzo wa kazi kuna neno. Hapo mwanzo palikuwa na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Na vyote vilifanyika kwa huyo neno, wala pasipo yeye hakuna chochote kilifanyika. Pasipo neno hakuna kitu kinafanyika. Na neno linakujia kwa sasa. Ni kwa nini ni lazima umwamini mtu? Neno hilo la Mungu linakuijia kwa kinywa cha mtu. Yes, mtu. Yes. We jamaa lazima unakaa mbele. Sababu watu kama wakaa mbele, yes. Nimekuteua rasmi kukaa mbele. Hii ndio siti yako, sio unakaa nyuma. Alafu wewe nitakuhamisha kwa sababu unasinzia wewe. Mbele hawakai wanaosinzia dada. Wewe ni mgeni eh? Ni mgeni? Ni mgeni eh? Mgeni? Ndio maana usingekaa mbele. Kwenye usingizi wote check, check, simama. Simama. Unaona nyuma kule? Ndiko wamekaa kwenye usingizi. Yes, kwa sababu wewe pia nakuchagua ukae mbele ili ukisinzia nikumwagie maji. Kaa hapa hivi. Unaona maji haya? Utaoga leo kanisani. Hey, hey. Yes. Hey. Utaoga. Uwe makini. Fungua macho. Ai. Yeah. Utaoga kanisani. Kwa hiyo Mungu anakusaidia kwa neno, ila neno linakujia kwa kinywa cha mtu. Hagai sura ya kwanza, katika mwaka wa kwanza wa Mfalme Dario, neno la Bwana, neno la Mungu lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Sadaki kwa kinywa cha Hagai nabii. Ni neno la Bwana ila linakuja kwa kinywa cha mtu. Nini maana yake? Wakati ule Mungu alikuwa amewapatia nabii. Kila watu Mungu anawapa nabii wao. Mimi ni nabii kwako. Mimi am a prophet. Prophet. Yes. Yes, I'm your prophet. Yeah. Nimekosa kunitambulisha, mimi mwenyewe nijitambulishe. Yes. Nisikilize, kama uko hapa huwezi kufanikiwa bila kuniamini. Haiwezekani. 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 Yaani haiwezekani. You can never, never, never make it in life if you are here unless you trust me. Yes. Iko hivyo. Imeenda hiyo. Imeenda. Imeenda. Na sasa watu kwa kutokujua, anakuwa hapa lakini anamwamini Joshua Selemani. Apostle. Makosa yanaanzia hapo. Neno la Bwana linakuijia wewe kwa kinywa cha nabii ambaye Mungu amekupatia. Hagai hakuwa nabii pekee. No, hakuwa nabii pekee. Lakini wale wana wa uhamisho wamepewa Hagai. Mungu akiwa na jambo la kuongea atamvuvia Hagai, na Hagai ndio atakayeongea. Wakimwamini wanafanikiwa, wakimpuuzia wanaharibikiwa. Yes, it is as simple as that. Wale watu ambao wana tabia ni vile tu nakosa Kiswahili kizuri, ni kama tabia za umalaya.
Yes. Yaani utulize mmoja. Ni kama kahaba. Ni unachepuka. And you'll be full of frustrations. Nisikilize. Kinachokuletea mafanikio sio jumbe nyingi umesikia. No, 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 no. Sio hicho. Sio jumbe nyingi umesikia. Ni ule ujumbe ambao Mungu amekuletea kupitia kwa mtu aliyekupatia. That is how God works. I'm sorry. That is how God works. Yes. Kwa mkono wa nabii Mungu aliiokoa Israeli. Kwa mkono wa nabii Mungu aliwahifadhi. Yeah. Kwa Mungu, sikiliza, kuna watu wamepewa TDJX, sio wewe. Kuna watu wamepewa Oyedepo, sio wewe. Oyedepo hana mwongozo kuhusu wewe. Hana, anaweza akawa ana mahubiri mazuri, lakini hujapewa wewe. Paulo anawaambia wanae wa Korinto, mnifuate mimi, sio Petro. Ni kweli Petro alikuwa na Yesu, ni kweli Petro alimuona Yesu, ila nyie nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Nifuateni mimi, nifuateni mimi. Nasema tena, sio kwa sababu mimi ni mwema, sio hicho. No, sio hicho, usichanganye vitu. Sio kwa sababu naomba sana, sio hivyo, lakini neno la Mungu kukujia wewe. Mungu ni Mungu wa kanuni, atapitisha neno kwa mtu amekuweka juu yake, hata kama unaomba kuliko yeye, hata kama ni mwema kuliko yeye, hata kama ni mtakatifu kuliko yeye, neno la Mungu takujia kwa kinywa chake. Yes. Yes. Na washangaa watu ambao hawajui kanuni. Yuko hapa ila anawaka, anamdharau baba, kwa sababu baba akiwa anahubiri asikilizi, sababu ana nabii wake, ana nabii wake kwenye mtandao, ana mentor, ana mwalimu wake, ana role model wake, anakaa Nigeria, anakaa Sweden, anakaa Madagascar, anakaa Ghana, ndio baba yake huyo wa kiroho. So, kwa hata baba akiongea hapa hamsikilizi sana, sababu yeye kuna sehemu, ana sehemu yake. You will be very frustrated. Sababu what will make you, kipi kitakufanya uwe na msongo wa mawazo? Utasikia mambo afu utadhani utabidi umuvu. Unasema, mbona siendi? Yes. Yeah. Yes. Mwaminini Mungu. Nakwambia ukweli, kama wewe ni wa Ubungo, sikwambii umwamini Gideoni. No, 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 no. Sikwambii umwamini Gesho. Kama wewe ni wa Ubungo, mtu wa kumwamini ni huyu amekamata microphone. Na ukiwa Tegeta pia mwamini Gideoni, sio mimi. Ukienda Goba, tutapeleka Pastor Goba, mwamini huyo. Yes. That is how God works. Sasa watu wengi sasa, and it is demonic activity. Nitakuonyesha. Nasema ndugu zangu, mafanikio kwenye nyie vijana, mkitaka mfanikiwe kwenye ndoa, nisikilizeni mimi. Msaada wangu mimi kwenu sio fedha, sio fedha, sio fedha, ni maneno ambayo nawaambia. Huo msaada wangu mkubwa ni maneno ambayo ninawaambia. Maandiko yanasema wana wa uhamisho wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwake Hagai na Zakaria. Kwa msaada wa kuhubiri, sio hela. Kwa mimi kwenu msaada wangu sio hela, ni yale maneno kwamba hiki fanya hivi, hiki acha. Sasa kama mtu aniamini, nikimwambia acha, acha. Acha, sababu yeye ana mwingine ambaye itabidi amsikilize. Yaani itabidi uongee kile ambacho pia Apostle Oyedepo au Apostle sijui nani, Apostle Kalikuputa. Ben hii inakuwa ni kwani Balina anasemaje kuhusu jambo hili? Mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Waaminini manabii zake ndipo mtakapofanikiwa. Mafanikio yako ndani ya kumwamini mtu. Shetani anapambana sana kuwafanya watumishi wa Mungu waonekane hawana maana. Scandal zote is targeting Yes. Sio wao, ni wewe. Yaani anataka blackmail, wewe unaonekana kama vile hawana maana na hata makosa yao ni sababu tu ili usiwaamini. Yes, usiwaamini. Yaani shetani anapomvuvia mchungaji wako akosee, ni tu usimwamini. Ni hicho tu. Ili tuone yeye pia amezini kama mimi. Yeye pia amedanganya kama mimi. Kwa hiyo akiongea hakuna bana, yeye pia ana dhambi kama mimi. Yeah. Sababu anajua hii ni kanuni. Ukiamini mtu ameletwa kwako na Bwana, na kuambia unafanikiwa. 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 Yes. Mungu anamtokea Yoshua. Sema Yoshua, Musa mtumishi wangu amefariki. Yeah. Sasa wewe ndio utaingiza watu nchi ya ahadi. Sasa anamwambia hivi, sasa sikiliza. Kitabu hiki cha Torati, kitabu cha Musa. Kitabu hiki Torati ni kitabu ameandika Musa. Kitabu ambacho baba yako Musa amekiandika kisiondoke kwenye kinywa chako. Ni Mungu anaongea na mtu. Ni Mungu amemtokea mtu, anampatia kanuni, formula ya kufanikisha njia yake. Sema kitabu cha Torati kisiondoke kwenye kinywa chako. Yaani ongea mambo ya kitabu cha Torati, kitabu cha baba yako. Cha pili, uyaangalie sana kuyatenda yaliyoandikwa humo. Yatafakari mchana na usiku, ndipo utakapoifanikisha sana njia yako na kustawi. Mungu akaondoka. Yes, Mungu akaondoka. Yaani nini maana yake? Yaani itabidi amwamini Musa. Aamini mambo Musa aliongea, ambayo Musa aliandika, itabidi aiamini. Itabidi aiamini mambo Musa ameandika, itabidi aiamini. Yes. Itabidi aiamini. Nasema tena. Success in life, it is associated, it is linked to your man of God. Kumwamini mtu. Nini maana ya kumwamini? Akisema hiki acha, hata kama uelewi. Hajasema umuelewe. Kuna mambo huwezi kuyaelewa. Ni kuamini tu. Kama amesema sex before marriage itaniharibu, na acha. Amesema nisiambatane na mtu muasi, na acha. Hata kama yule muasi ni ndugu yangu, na acha. Mtu akishaharibika, hata kama ni ndugu ameharibika. Yes. Chachu kidogo. Yes. Kama hiki acha. Kuna mtu yuko hapa haongozwi na mimi, ila yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yaani haongozwi na mimi, ila yuko hapa. Ila yuko hapa lakini. Yaani ninaweza mimi kusema jambo acha, ila akampata mwingine sema endelea tu, na akaendelea. Nataka kufanikiwa. Never. Nyie vijana nawaambia ukweli. Mkitaka kufanikiwa itabidi mumwamini mtu. Na huyo mtu kwenu ni mimi. I'm that person. Nikisema hiki acha, acha, hata kama uelewi, acha. Amini tu. Yes. Sasa ndivyo vitu vilivyo. Kuna mtu, mimi nitakwambia mambo ya kupasayo kutenda na mambo ya kuacha. Huo ndio msaada mkubwa naweza kupatia. Huo ndio msaada mkubwa Mungu atakupatia kwa kinywa changu. Malaika anamtokea Kornelio, anamwambia hivi, tuma watu waende Yafa. Tuma watu waende Yafa. Wakuletee mtu anaitwa Petro. Atakwambia mambo ya kupasayo kufanya. Kweli wewe ni malaika, wewe ni malaika kweli? Si uniambie tu wa mbinguni, wewe kweli malaika? Kweli kabisa malaika wa mbinguni, kuna mambo ya kuambia niingie gharama, niende Yafa. Si uniambie hapa hapa tu. Wewe malaika wewe, maliza kila kitu, maliza kila kitu bana. Sema no, no, no. Sema no, sema no. Itabidi uende Yafa. Yafa, ndugu zangu, Kulikuwa na wanafunzi wengi wa Yesu kipindi kile, sio Petro tu. Ina maana ni Mungu anakuchagulia mtu ambaye kupitia yeye utaambiwa ya kupaswa kufanya. Just be humble and accept the realities. Pride, equalization, pride. Yeye ni kama mimi, kwani ana nini? Yeye ana nini? Kwani ana nini? Ndio Mtakatifu ataniongoza. Kwani ana nini? Na ndio mambo yanafanya sasa unakosa kufanikiwa. Kwa sababu usipomwamini mtu, no matter how anointed the man of God is, usipomwamini he is useless to you. Yesu anaenda Nazareti, anasema hakufanya miujiza mingi. Kwa nini? Kwa sababu hawakumwamini. Yeah. Nenda Yafa, usiende kwa Yakobo, usiende kwa Yohana, walikuwepo, ila ni Petro atakwambia mambo ya kupasayo kufanya. Petro alipokuja, ndugu zangu, alipokuwa anaongea, Roho Mtakatifu akashuka juu ya wale. Yaani sikiliza, yaani malaika alikuwa anaongea, Roho akuwashukia, ila aliye na neno anapoongea kuna roho inakushukia, kuna roho. Kuna roho inakuingia kabisa, roho, yes, roho. Yaani roho, wale walikuwa wanamsikiliza. Malaika alipoongea na Kornelio, roho hakushuka. Kimya. Ametupa patulivu tu. Mtu wa Yafa. Unaweza ukamkosoa mtu wa Yafa. Alikumkana Yesu yule. Yesu yule bwana tuaminije? Sasa watu wadhaifu hawa, lakini ni mtu wa Yafa, ana maneno yampasayo kutenda. Alipokuwa anaongea, Roho Mtakatifu akamshukia, akaanza kunena kwa lugha. Mtu ambaye hajawahi kuwa mtu wa Mungu kabisa kwa maana ya Myahudi, lakini amesikia maneno yampasayo kutenda, kuna roho amemshukia. Sauli wa Tarso, Sauli wa Tarso anakwenda Dameski. Yesu mwenyewe anamtokea. Ile ni malaika. Yesu, safari ni Yesu, ni Yesu. Yesu mwenyewe anasema, Sauli unaniudhi. Ila nenda mjini. Nenda mjini. Yesu, nenda mjini utaambiwa ya kupasayo kufanya. Yaani Yesu, kweli wewe ni yule Yesu kabisa, yaani Yesu. Wewe mambo hauna kweli. Na eti Yesu anamwambia Sauli, Paulo, kwamba wewe mimi ni Yesu, unaniudhi sana sana, ila sina cha kukuambia mimi, nenda mjini. Utaambiwa mjini. Utaambiwa mjini. Just be humble. Utaambiwa mjini. Utaambiwa mjini. Na pale mjini Mungu anamwambia Anania, wewe ndiye nimekuchagua, utamwambia. Mungu ndiye anachagua mtu kuambia maneno. Ni Mungu anachagua mtu. Ujichagulii nabii, ujichagulii. Acha utoto, ujichagulii. Nataka no, ujichagulii. You don't choose a father. It just happens. Unajikuta chini ya mtu mwenye mamlaka, yani na ndivyo Mungu anavyovuta watu. Ni Mungu anakuvuta mahali, wewe umevutwa hapa na Mungu, wewe Mungu amekuleta hapa. Maneno ya kupasayo kutenda utayasikia ukiwa hapa. Yes. Yes. Yaani mimi waga naongea vijana nasema, yani you are missing the mark. Ndio maana kuna vijana wadogo huwezi hata kuwaonya. Huwezi kumwambia acha akaacha, huwezi kumwambia acha akaacha. Ni kipi kimeiponya Ninawi? Ni mtu ana neno, Mungu ana neno la kuambia watu, na Mungu ndiye anamchagua. Ila watu wa Ninawi waliposikia neno la Yona wakaamini. Wakaamini. Ya. Sasa nimesoma neno kwenye kitabu cha Luka. Nimalizie hapo. Shetani anapokupepeta sasa, anakuvuvia kuto kumwamini mtu ambaye Mungu amekuvuta kwake. And that thing is demonic. It is spiritual. Shetani anapokupepeta, kupepeta, you become very unstable.
Shetani anapokupepeta anataka imani yako iharibike. So imani kwa Mungu, imani kwa mtu ambaye Mungu amekuvuta kwake. Sio kwa Mungu, no, kwa mtu. Kwa mtu. Kwa mtu. Na shetani anafahamu formula ya mafanikio ni hiyo. Ni hiyo. Sasa utawezaje kufanikiwa kwenye ndoa kama uko hapa na mtu anayekufundisha wewe yuko Nigeria? Yaani kwa wewe leo na Eric mgombana upige simu Nigeria, Lagos. Kweli? Hata hajui kama, sio kwamba hajui kwamba ameoa, hata hajui kama yupo. Labda kama picha yako ya uchumba ulimtumia TJX, ulimtumia eh? Kama Papa TJX, I'm getting married, your prayers. Yaani you see, Mungu anapokuweka chini ya mtu, moyo wako na moyo wake anageuza moyo ukuelekee. Moyo, yaani Mungu anageuza, mimi moyo wangu umeelekea nyie, mimi moyo wangu umeelekea nyie. Every day when I wake up to pray, I have to pray for you. Yaani mimi nikikuona kama yaani kama kuna jambo nafurahi, ni kuona unafanikiwa. Yaani sababu ni maombi yangu. Ni majibu yaani nikiona mabinti wanachumbiwa wanaolewa, nikiona Sylvester ameoa na Wita ametulia, naona Wita Susan ananawiri, nasema yes, it is working, it is working, it is working. Nikimwona Robert na Grace, Grace ananenepa, tunasema yes, it is working. Grace ananenepa, alikuwa anatembea hivi, Susan anatembea hivi, nasema yes, it is working, it is working, it is working. Nikiona Asafu hivi, Asafu anang'aa, Asafu anang'aa, hata nyimbo pia hizi zinaimbika vizuri, nasema yes, it is working. So your trouble is my trouble. Yaani nyie mkiwa na shida, we pia kama ambavyo ulielekea kumiliki, haleluya. Eish. Lakini hakuna mhubiri wa Nigeria waga anakuombea. Wala mjui. Lakini unaweza kumpuuzia mtu, na ndivyo ilivyo watu. Unaweza kumpuuzia mtu uliyepewa. Alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa, hawamwamini. Hivi unajua kwamba ukiniamini mimi kuna mambo kwako yatakuwa very simple. Very, very simple. Kipindi sasa nataka kuoa, alidhani ni issue ngumu, si ndio? Lakini nikamwambia, man, unaoa. Yaani akasema baba, si unaoa. Nilikaa ofisini na kamati ile, mwenyekiti wa kamati akasema njooni hapa lab. Nikaacha mambo yangu, nikaacha mambo yangu. Nikaanza kupanga sema hiki kata hiki, sababu hela tuna shilingi milioni 4 na inabidi harusi ifanyike. Tunaanzia juu. Ni sababu ile hesabu 2 ongeza kiboma jibu ni 7. Unaanzia kwenye jibu, kwenye 7. Yeah, I was in my office. Niliacha mambo yangu, nikasema njooni hapa tukae. Nikafungua laptop, kwenye laptop nikasema okay. Ukumbi, nikasema okay, chakula hiki kwa mafungu mawili. Cha wote na cha VIP. Kwamba watu wengine wale tuchiche cha wote ni shilingi buku 3. Ulikula chakula cha buku 3. Sema kwamba wale watu wenye heshima ambao watakaa high table, hao watakula cha 10,000. Yeah. Yeah, ni mipango na ikatosha. Sasa akaoa. Yeah, akaoa. But when you become too big, you know a lot of things. Umesikiliza wahubiri wengi. Unajua vitu vingi wewe. Ni ngumu kukuongoza. Wewe unajua vitu vingi. Umesoma vitabu vingi. Yeah. Kwa shetani anapokupepeta anakuvuvia kuto kumwamini mtu ambaye mwanzoni ulimwamini kabisa. Kila kijana wa hapa kuna wakati aliamini kabisa mimi ndio nabii wake. Yes. Sasa nitakuwa baada ya muda akapata masikio ya utafiti. Watajitafutia walimu makundi makundi, maana wana masikio ya utafiti. Mr. Big Man. Kwa sasa shetani anakuvuvia. Nisikilize. Mambo ya roho yako hivi, ni Mungu anakuvuta kwa mtu. Unaanza kumfurahia.
Unaanza kuona aisee, jamaa anaongea maisha yangu. Na wote mlioko hapa kuna wasiku kama haijafika itafika. Utasema sasa Pastor Baraka anaongea mambo yangu. Siasa kama haijafika itafika. Sema I say, sema I say, I say, I say. Ila baada ya muda unasema simjui mtu huyu. Wote mnafurahia, you are nobodies. Unanifurahia, huna gari, unakaa nyumba ina dirisha, ina tundu la hewa. Nyumba ina dirisha, ina tundu tu la kuingizia hewa ili usife. Unafurahia, unanifurahia hapa saa hizi. Sema sasa pastor, kijana mmoja namkumbuka, yuko hapa kanisani. Sema pastor, wewe kwangu, akasema wewe kwangu sasa ndio yule Kornelio, wewe ndio Petro ulikuwa Yafa. Yes. Wewe ndio Petro. Yes, akasema yeye pastor, nimeamka leo kuomba, Mungu akaniambia muende Pastor Baraka. Na kweli nilipofika tu mambo ulioniambia, yani pastor, yani yule kijana anakuja kwangu, mimi na desturi kuna wakati ukija kwangu naanza kuongea tu. Nachukua daftari naanza kuchora chora. Unafahamu nachora chora. Sasa kaja kwangu yani hajaniambia kitu. Akasema I say pastor, hiki ulichoongea sasa ndicho ambacho nitaka uniambie. I say pastor, mimi wewe kwangu, akaniambia mimi wewe kwangu ndio Petro aliyekuwa Yafa, aliyekuwa Yafa. Ila saizi ameniasi. Ile iko hapa too big. Kwa sababu nikamwambia hiki kitu acha kitakuharibu. Hakuacha. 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 Nikamwambia njoo, listen young man, kitu hiki kitakuharibu, acha. Akasema njoo pastor wewe hujui, akasema njoo pastor. Nikasema oh my God. Mimi si ni Petro wa Yafa au sio kwamba mimi ndio nikwambie mambo ya kupasayo kufanya. Ila yeye pia ananiambia mambo ya mpasayo mwenyewe kufanya. Sasa hizi ni Kornelio, yeye ni Kornelio na yeye pia ndio Petro aliyeko Yafa. Ni 2 in 1. Nikamwambia acha, akasema njoo pastor wewe uelewi tu kitu hiki. Yeah, yes. Akasema njoo pastor usipoelewa. Nikasema amen. Nikasema okay, nikamwona namuona mpaka sasa anaharibika, namuona. Sasa sababu haniamini, haniamini, haniamini. He's a small boy. Haniamini. Haniamini. Haniamini tena. Kitu wewe ufahamu ni hivi, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu anaongea mambo sio kwa sababu ameomba sana. No. Hata ungekuwa ni wewe kwamba leo upewe mamlaka kuongoza watu, Mungu lazima tu atalazimika tu Mungu akupe neno kwa ajili ya watu wake, atalazimika. Yeah. Kwa Yesu anamwambia Petro, shetani amewataka awapepete kama ngano, lakini mimi nimeomba. Ina maana maombi yana namna kukufanya ukawa stable, ili imani yako kwa mtu wa Mungu uliyepewa isitindike, ili uendelee kumwamini. Hivi nyinyi mnajua ukiendelea kuniamini wewe, kama tu uliniamini mimi ukamua wito, unadhani ukiendelea kuniamini mambo gani mengine utayapata? Sababu jamaa alinijaga zamani sana, kipindi kile anaimba nyimbo za club. Chuma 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 chuma. Alikuwa afahamiki. Akanija, sema nakumbuka, akasema pastor mimi naomba. Anakaa afahamiki, sema pastor mimi naomba. Pastor mimi naomba uwe mentor wangu. Sio unakumbuka? Sasa unajua pastor mimi sikuwa na akaja sikuwa na mentor. Nikamwambia okay, njoo Jumamosi ili nipime atakuja. Jamaa akaja. Alafu sikumuona, nikamwambia okay, leo siwezi kuona, vitu ni vingi. Njoo tena Jumamosi. So nataka mentor tuone je. Pole pole. Pole pole. Akaniambia nimempenda binti fulani ila simjui jina. Sijui, najua jina ile yeye anifahamu. Akasema usiwe na mashaka. Alikuwa ananiamini. Na naomba endelee kuniamini. Ndio maombi yangu. Endelee kuniamini. Haleluya. Kwa shetani, Yesu anasema shetani anataka awapepete. Sasa hiki ambacho Yesu anasema kupepetwa Petro kilimpataje? Ni pale ambapo Petro aliamini kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu kwamba Yesu ni Kristo, ila siku moja anaulizwa, wewe huyu jamaa unamfahamu? Akasema no, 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 no. Mimi simjui mtu huyu. Hivi ni nani? Mbona kama mmemfunga, ana mapepo? Mbona mmemfunga? Kuna issue gani hapa? Petro kweli? Biblia ya Kiingereza ile Marko anaposema kwamba akaapiza, yani akalaani na akaapiza. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, a curse on me if I'm lying. Yes. Yes. Nilaaniwe mbele za Bwana kama nadanganya. Mimi simjui, nilaaniwe mbele za Bwana kama nadanganya. Ardhi pasuke nimezwe. Anasema a curse on me if I'm lying. Inakuwaje mtu aina ya Petro amkane Yesu? Sio uoga. Petro sio muoga. Jambo la rohoni. Namalizia. Ndio maana ndugu zangu, ukipuuzia mambo ya kiroho utafanya mambo, utakana watu, utakataa watu ambao mwanzoni uliamini hatima yao na wewe zimeungana. Yes. Nataka tuombe. Yesu anamwambia Petro, ombeni msiingie maji, ombeni. Sababu shetani anawataka ombeni. Nyie mabinti wadogo nyie, nisikize kwa makini nyie mabinti wadogo wadogo nyie. Wadogo nyie. Saizi you are very humble. Hamjaolewa eh? Si ndio? Hamjaolewa eh? Mko very humble. Oh pastor, umeniguza. Oh pastor, daddy, oh dad B, oh can I see you? You see? Binti moja aliniambia kwamba pastor, daddy, I wish I had known you early. Yes, yes. Sema daddy, nimepoteza miaka yangu yote ya chuo, nilikuwa nakunywa pombe. Tangu nimekufahamu nimekuwa stable. I wish ningekuona nilipomaliza form 6. So mimi maisha yangu yameharibikia chuo. Binti wa kanisani huyu. Sema daddy, you're my savior. You're my savior, daddy. My shield and my strength. Sasa mimi huo wimbo, hiyo CD nimekusikia sana. Akaanza kazi. Pastor Frank anamfahamu. Akaanza kazi. Haonekani, nampigia simu apokei. Namtext hanijibu. Protector wako Savior. Mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Waaminini manabii zake ndipo mtakapofanikiwa. Na kuona unafanikiwa kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, unafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwangu. Naomba usimame. So kuna viumbe wa rohoni wanakupiga vita, wanakuvuvia akili fulani hivi, wanakuvuvia kujiona wewe pia unaweza kujipambania mwenyewe, kwamba wewe pia unaweza kutafuta bando ukaingia YouTube ukasikiliza. Huhitaji kuja mkesha, maana wewe mwenyewe pia unaweza kuandaa programu yako ya maombi nyumbani. Umemsikiliza Oyedepo, Oyedepo alikuwa na programu ya maombi ya wiki 3. Kwa hiyo pia umekuwa ukimfollow na kumfuatilia na kusikiliza. Kwa mwezi yuko kwenye mfungo wa Oyedepo Winners. Ila Pastor Baraka alitangaza hapa, sema sababu nyinyi hamwendi deep. Nyinyi hamwendi. Yani unajua, yani mngetulia tu mkafuata maelekezo mngekuwa imara sana. Yaani mngetulia tu ukaambiwa nenda hivi nenda, acha kiacha. Mbona mngekuwa imara tu? Ukinifuata mimi angalau utakuwa kama mimi angalau. Nani anadhani mimi niko angalau kuliko yeye? Oh, kwa hiyo mabinti nyie unasema hawezi. Ai, upande huu nadhani wengine kaeni, upande huu wasimame kwanza.
Wenyewe watatu, wewe Niger unasema kama mimi na wewe tuko sawa tu. Okay, nani anadhani mimi nina hali nzuri kuliko yeye? Mkono juu. Nyosha mkono, maana huo ndio kweli. Yes, asante. Kwa kuna maneno nitakwambia tu, ikiacha, ikifanya hivi, ukiamini utafanya kama nilivyokuambia. Nataka tuombe. Kwa kuna viumbe wa rohoni wanapojaribu kukufanya uwe unstable, wanapojaribu kukutikisa ili uharibikiwe, wanakuvuvia. Unaanza kuona kama vile yani hapa ushibi. Yani kuna vitu hapa haviguswi. Yani kuna vitu fulani ambavyo vina yani havisisitizwi. Kuna vitu fulani ambavyo kwa hata ukisikia vya hapa inabidi ukasema no, kuna namna fulani sema hey, haya hapo sawa, sababu umeongea pia kama alivyoongea Pastor Chris. Kuna ndoto fulani hivi. Nataka tuombe. I want you to fight devils. Devils are real. Kama kuna mtu alisema kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu Yesu ni Kristo, alafu baada ya siku kadhaa akasema simjui mtu huyu, na akasema nilaaniwe mbele za Bwana kama nadanganya. Spiritual. Watajitafutia walimu makundi makundi, watajitafutia. Mungu ndiye anakupa watu. Nitawapatia mchungaji atakayewalisha kwa maarifa na ufahamu. Nitakupatia mchungaji. Kwa nimalizie nilikoanzia. Mafanikio yako yanahitaji kumwamini mtu. Lakini shetani alivyo anakuvuvia kuto kumwamini mtu ambaye ndiye ulitakiwa umwamini ili ufanikiwe. Kwa akisema jambo acha, uachi, unaendelea tu. Acha uzinzi, acha kulala na mabinti hujaoa, acha sema hawana mwili nachemka bana, wewe si una nguvu wewe, unaongea tu wewe sababu wewe umezeeka wewe. Sijana mimi sijazeeka. Mimi pia nina mke damu mbichi. Mimi pia damu mbichi nachemka. Yeah. Mimi sio towashi. Nilikuwa towashi nisingezaa mtoto wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na ibidi tu nipumzike, nikitaka hata kesho nazaa, nikitaka yani, sababu mbegu bado zipo. Umeelewa? Wewe jamaa nakuamini sana, nakuheshimu sana wewe jamaa wewe. Just trust. Anasema God in his mercy has given me wisdom which you can trust. Anasema Paulo, God in his mercy he has given me wisdom which you can trust. Nasema tena, Yesu alimwambia Petro, usipoomba utaingia. Ina maana ukipuuzia mambo haya, haya mambo ndio uimara wetu. Hujui unavyopangua mashetani unapoanza tu kuomba hapo, umepangua yanajipanga, unapangua yanajipanga, unapangua yanajipanga, unapangua. So nataka tuombe mambo matano. Jambo la kwanza, tuombe kwa ajili ya baba yetu, ili Mungu ampe neno kwa ajili yetu, alinene kwa ujasiri, ishara na maajabu yatendeke anapolinena, na Mungu ampe kila ambacho anakihitaji ili kutimiza kusudi alilopewa. Na mwisho tutabatilisha kila mashauri ya giza kinyume cha baba, tutawavunja vipande vipande adui zake. Haleluya. Jambo la pili, tutaomba kwa ajili ya Mungu atuongoze kwenye njia itupasayo kuiendea. Mungu akuongoze kwenye njia ikupasayo kuiendea kwa habari ya ndoa, biashara, huduma, kazi, ajira, masomo. Na Mungu akuokoe na adui wa njiani. Utawashambulia adui wa njia yako, na pia utaomba Mungu mapenzi ya Mungu kwako yafanyike. Mungu akupe kila ambacho unakihitaji ili uyafanye mapenzi yake. Mungu akupe roho zake saba ambazo unazihitaji ili uyahukumu mambo kwa macho saba ya Mungu. Mungu akupatie watu unaowahitaji. Mungu akupatie fedha, kazi, nafasi ambayo unahitaji ili mapenzi yake kwako yafanikiwe. Na pia utaomba jambo la nne, kama Mungu aamshe roho yako. Mungu aamshe moyo wako. Mungu anapotaka kufanya jambo anaamsha roho. Kuna maneno unayasikia Mungu amekuletea, alafu ukiyaamini ndio Mungu anaamsha roho. Kwa hiyo Mungu aamshe roho yako. Na jambo la tano, utabatilisha mashauri ya giza kwa jina la Yesu. Kila mpango wa adui kinyume chako utauvunja. Na nataka leo unapovunja uvunje mashetani yanayotumwa ili kukuvuvia kuto kuamini mtu ambaye Mungu amekupatia. Kuna mwingine sio kwamba huyo mtu ni mhubiri, anaweza kuwa ni mchumba. Uliamini kabisa huyu anafaa kuwa mchumba wangu. Ghafla unasema bana, naona kama vile maziwa yake ni madogo sana.
Yale mambo basi.
Naona kama kifua kama tu mwanaume. Mimi naona kama vile size ya hips imepungua kidogo. Mimi naona kama vile bana sehemu ya kukalia imepungua kidogo. Sasa unaoa mke au unataka kwenda kuchinja nyama ukauze bucha? Unawekewa moyo wa kuacha, moyo wa kuacha. Kwamba Paulo anamuona mtu, anamwekea mtu moyo wa kuacha ili asiamini, ili asimwamini tena Paulo. Anasema bana, sitaki tena. Yeye mwenyewe ndiye aliyewaita ili asikie. Yeye ndiye mwenyewe alimwendea binti kama anampenda kwamba halali, akasema yeye ndio usingizi wake, ndiye mto wake, ndio walidi, ndio kila kitu, ndio asali ya moyo. Ghafla bana amejazia sana kama Tyson. Bana mwembamba mno bana. She's too slim. Devils, demons. Mtu uliamini huyu ni mtu sahihi, huyu ndiye mke wangu nitamuoa. Ghafla sasa bana sitaki tena. Ni shetani huyo. And you become very unstable in this life. Kuna mambo kishaamua imeenda. Bila hivyo you be very unstable. Unaamua leo sema bana ana milonjo, bana anyoi oh, bana kidevu, bana nywele, bana ana upara. Instability. Nataka tuombe. Nataka uwashambulie mashetani wanaotaka kujaribu kuvuvia. Uache kuamini watu ambao uliamini kwa uvuvio wa roho kama anakufaa huyu, au hii kazi inanifaa, au mimi nimeitiwa kuhubiri, mimi nimeitiwa biashara, mimi nimeitiwa siasa. Baada ya muda sema, sitaki tena siasa, sitaki tena biashara, sitaki tena kuimba, sitaki tena hiki, nataka leo kuuza machungwa. You are very unstable. Tangu nipate conviction kama mimi ni pastor wa vijana, sijawahi kuacha. Yes, sijawahi kuacha. In the ups and the downs of my life, I still pastor you. I still come here on Thursdays. Every Thursday I'm here. Conviction. Conviction. Sijawahi kuacha. Sijawahi kuacha. Naamini kama mimi nimeitwa kwa kazi kama hii. Naamini. Hata msipokuja wote wakaja hawa tu, nitahubiri hivi hivi. Yeah. Yaani hata kama ikitokea wote, jaribu uone, useme bana, jamaa kweli kama hubiri, nitahubiri. Yaani hata wakija mpaka hapa hivi. Nitahubiri hivi kwa nguvu hivi, with energy. Yes. Convictions. Convictions zinalindwa kwa maombi. Convictions about ministry zinalindwa kwa maombi. Conviction kuhusu mahusiano, kuhusu kile ambacho unaamini kwako ndio maisha, kinalindwa na maombi. Sababu shetani anataka akufanye uwe very unstable. Akupepete. Unaamini hiki, kesho umeacha hiki, kesho huyu, mpaka mwaka unaisha una wachumba 7. Januari mpaka Februari alikuwa huyu. Machi huyu, Pasaka mwanakondoo wa Mungu. Tuombe sasa. Tuimbe wimbo huu alafu tuombe.
Hakuna usiloweza, Hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, hakuna, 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 hakuna usilo, hakuna, usilo, hakuna, hakuna, wewe Bwana, hakuna, Bwana, hakuna,